Tulitoka Musoma mjini vizuri sana kuelekea wilayani Rorya tukiwa katika msafara wa mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Alfred Mtambi, umbali wa kilomita karibu 101. Awali msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Mara aliagiza gari ya wanahabari litangulie mbele hadi Rorya alipo mkuu wa wilaya hii Dr. Alfani Haule. Kweli gari hilo likafanya hivyo na kufika alipo kiongozi huyu na kumkuta akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama. Kweli baada ya dakika 5 mkuu wa mkoa Mara alifika na vijana wa jeshi la polisi kutuongoza kuelekea katika eneo linalofanyika ujenzi wa chujio la kusafisha na kutibu maji katika skimu ya maji ya Komuge. Msikilizaji wangu, ndani ya gari walimu wanahabari, simulizi zilikuwa za utani kwa MwAnA kWeTu, hasa wakimuuliza juu ya mwanahabari na mwakilishi wa ZBC hapa Mara Bi Asha yupo wapi? Wanahabari wanaulizana na kulijibu swali kuwa Asha anauguliwa na baba yake huko Dar es Salaam. MwAnA kWeTu anacheka. MwAnA kWeTu akachagiza akisema, jamani, isije kuwa Asha akapewa taraka na mumewe huku Musoma na ndio hayupo tena na hawezi kurudi tena. Jamaa wanacheka huku dereva wa gari hili akipiga gia kuelekea Komuge. Tukafika Komuge na mkuu wa mkoa wa Mara akikagua mradi huu ambao kwa uhakika haukuwa na picha nzuri. Ukiweka kando aliyosema mkuu wa mkoa, ukiweka kando malalamiko ya wananchi mradini, hata hali ya utunzaji wa vifaa vya ujenzi haikuwa vizuri, maana nondo zinapigwa na mvua na kupata kutu, hakuna alijali.
The people sing and dance at There's always just a chance at for you to find romance at I said you can sing and dance and love and feel at Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kanali Mtambi akasikiliza ripoti ya afisa wa RUWASA mradini, huku wananchi wa hili eneo walipomuona mkuu wa mkoa wakawa wanaongezeka kwa kasi sana. Eneo ambalo lilikuwa na watu wasiozidi 10, watu wakaongezeka hadi 100. Watu wa Komuge wanajitambua sana. Mkuu wa mkoa akakaribisha maswali. Msikilizaji wangu, kumbuka hili eneo la Komuge lipo jirani na ziwa Victoria. Mawimbi ya ziwa yanasikika huku ndege wakisindikiza mawimbi haya.
Ndio mzee wangu.
Mimi naitwa Kalisus Magesa. Kero yangu ni kuhusu haya mabomba ya maji. Haya mabomba ya maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa tunaomba kushirikiana mhusika walete mabomba ambayo ni imara, yanaleta usumbufu. Sasa hivi ukipita kule mitaani unakuta maji yani yametiririka, hakuna sehemu ambayo ina maji imara. Kwa mfano sasa hivi nimetoka kwangu kule, nimekutana na maji yanasafiri karibu kilomita,
Yamepasuka mabomba.
yamepasuka. Kwa hiyo tunaomba watuletee mabomba ambayo ni imara, au labda ufungaji ndio mbovu.
Una maelezo gani?
Pale kwa Mwalimu Mashango pale
Bomba kubwa lile au?
Ni sehemu ndogo ile, yaani pale kila wakati panapasuka. Haya, jirani na kwangu si unapafahamu wewe, pale pale mlipomfungia yule nani Marwa, mpaka sasa hivi pale imekuwa kama ni kisima.
Hiyo ilikuwa ni kero ya Talisius Magesa. Msikilizaji wangu, hii ilikuwa pia kero ya pili.
Bili za maji kwa wakati. Tunamaliza usomaji wa mita, wanakuja kutusomea hapa kwenye miji yetu. Kama mimi hivi juzi ndio nilikwenda kulipia hiyo bili ya maji Kinesi, baada ya kujisikia wao wanamaliza miezi hii mitatu, na mimi ni miongoni mwa hawa kuendesha hiyo pampu. Sasa nawagombeza wale wasomaji mita kwamba hivi mtasababisha mradi wetu ukose fedha mwezi mmoja. Kwa nini mwezi unapoisha kwa mtumiaji, kwa nini msije kutusomea kwa wakati?
Hamjaingia kwenye mfumo wa dijitali.
Sawa, nakuja kusoma kwa wakati. Siku moja niliongea na bwana mmoja anaitwa Musa kule Uroria, kamwambia kwamba mimi mkubwa yoyote akija hili swala, hata kama kitoka Ruwasa, bado mimi ni mtumiaji wa maji haya.
Inatakiwa kila mwezi
Kila mwezi watusomee kwa wakati.
Msikilizaji wako, bado nyuma yetu ndege wanaokula samaki wanalialia huku mawingu yakiwasindikiza hao. Hapo Kanali Mtambi anasikiliza hoja za Watanzania hawa na kutoa agizo hili.
tuelewane hapa, watu wa idara za maji hizi, kuna jambo moja ambalo huwa mnafanya halifurahishi kabisa, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuwa karibu na hawa mabwana. Huku mnapampu maji kwa gharama, umeme, wananchi wanahitaji maji, lakini mabomba huwa yanapasuka hapo katikati, maji yanavuja tu, yanaenda kusikoeleweka. Mwisho wa siku unasema uendeshaji, gharama za uendeshaji ziko juu, sijui vitu gani, wakati maji barabarani, mfumo ule umeachia mabomba yanamwaga maji ovyo, eh? Vyura wanafaidi maji tu huko, wakati watu wanahitaji maji at the end of it. Mzee wangu nashukuru sana kwa observation hiyo, kwa sababu hizo ni hujuma, na mwisho wa siku wanao incur hizo expenses na kubia the brunt of it ni wananchi.
Asante.
Wewe umepewa jukumu hapa kusimamia mradi huu, efficiency yake or the efficacy depends on what you do. Ukiachia mabomba yamepasuka, maji yanatiririka ovyo, mwisho wa siku unawadai bili, wakati it doesn't make sense. Huku unaweka umeme, unaenda kumwaga maji huko barabarani yanamwagika. Alafu sio hivyo tu, mabomba yakipasuka na contamination pia. Huku umechuja, umetreat, alafu huko barabarani umeacha mabomba yanapasuka, yanakuwa contaminated maji. Wakati unatuaminisha umeyapima huku yametoka ni salama, huko njiani huko watu wanapata maji ambayo si salama. Mimi siamini kama ni quality ya mabomba, ingawa na yenyewe yawezekana ikawa problem at some point, lakini ufungaji wenu na servicing. Wananchi, bomba likipasuka sehemu yoyote, nitoe tu kwa mkoa wote wa Mara, sehemu yoyote mwananchi akiona maji yanavuja kwenye bomba, tupeni taarifa, wapigieni wakuu wa wilaya, nipigieni mimi simu, nitashughulika na hawa watu, kwa sababu hiyo ni hujuma. Serikali haikubaliani kabisa na uzembe wa aina hiyo. Maji yanachuruzika ovyo wakati wananchi wanahitaji maji. Komuge hapa kuna shida ya maji kweli kweli. Wakati watu wana shida ya maji, kuna mgao wa maji, we umeacha yanamwagika maporini. Na huku una pampu kwa fedha. Hiyo hatutakubali. Tutachukuliana hatua kali kweli bwana. Ukiona utashindwa hiyo kasi, tafuta pa kukimbilia, sababu tunakuja. Sikubali bwana, maji yamwagike huku na wananchi wanahitaji maji, na huku tumetoa fedha. No, no, no. Asante mzee wangu.
Don't go, don't go. Understand. Now that I've lost everything to you, you say you wanna start
Something new, and it's breaking my heart you're leaving. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice friends out there, but just remember there's a lot of bad air, beware. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two, 'cause I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl.
Mkuu wa mkoa Mara akauliza, jamani, kuna swali lingine? Kukawa kimya kidogo hivi.
But then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world.
Yes, next. Haya, kama hakuna
Kisha jamaa mmoja akanyosha mkono na kukawa na maelezo haya.
Mimi la kwangu liko nje tu kidogo, tofauti mkuu wa mkoa. Ni la kwangu nitaliingiza ziwani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi ni wavuvi ziwa Victoria, na najua hili halikukuti wala halikupati. Mara nyingi linakuwa linapita kwa wadogo huko kwa sisi tunavuna huko, tunavua ziwani, tunapata mazao yetu, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatuyafikishi. Tumekuwa tukinyanyasika ndani kama ya miaka 10. Tunapovua samaki kule, kuna watu maharamia wamekaa kule ziwani kutoka nchi jirani. Tumekutana na watu wa Kenya, Uganda, wao wanavuna zile samaki zetu. Sisi tunamaliza kuvuna tu, wao wanazipokea, wanachukua, wanaondoka. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekuwa tukilalamika sana. RPC nimekuwa nimelalamika naye, nimeshampelekea taarifa. Tumekuwa tukija huku bara kwenye Navy hiki kikosi hiki cha Navy, tumekuja tukalalamika, wakatuambia basi watafanya patrol. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kila siku kwa sasa hatuendi ziwani, mitaji yetu inafia kule. Wanatunyang'anya samaki, wanatunyang'anya mafuta, wanatunyang'anya samaki, wanatunyang'anya mafuta. Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatufanyi kazi, shida ni kubwa mno sisi ziwani, na sisi tunategemea ziwani hili. Kwa kuomba kabisa miguuni mwako, naomba utusaidie kwa hili ili kusudi tupate msaada wako.
Okay. Ni kwa eneo hili la Rorya au maeneo yote kwa ujumla?
Ni ziwa Victoria kwa roho eneo lote.
Eneo lote.
Faiba sasa ziko huko kama 4.
Yeah.
Mimi ni mvuvi huwa naenda ziwani. Kila ninapofika huko namaliza kuvua, na sio mimi peke yangu, ni kilio cha mitumbu yote kuja mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, wote tunalia sana.
Okay.
Alafu kingine, juzi nilikuwa nafanya utafiti kwamba kuna kijana mmoja ametoka hapa Musoma, na yeye ameshapata hiyo kambi yake, na yeye anafanya hiyo hujuma, anazileta hapa mkoa wa Mara.
Sasa tukashindwa kujua, lakini na baadaye wameniambia na jina lake kwamba maana mbona kuna mtu mmoja naye anawanyanyasa. Na hilo sasa ni ndio
Tukaribiane. Au maharamia
ndio
ni kutoka nje ya nchi au na miongoni mwetu wamo?
kutoka nje ya nchi na miongoni mwetu wamo.
Wamo.
Faiba zinazokuja kule mbili zimeandikwa Patrol Uganda.
Patrol Uganda
Patrol Uganda. Inayotoka zile za Kenya zinakuwa hazina namba wala hazina jina. Alafu zinapokuja kushughulika baadaye tunapata taarifa kwamba mbona kwenye maji yetu.
ni kwenye maji yetu au mnakuwa mmeenda nje ya maji yetu?
Kwenye maji yetu, na ni jirani sana kutoka hapa Musoma kwenda pale unapotunyang'anya samaki. Ni kama tuseme labda, kwa sababu baada ya kuwa tumefuatilia wale ni kama lita 5, lita 10 jirani tu kutoka pale Rukuba kama mnapafahamu, hapo mbele yake wanatunyang'anya na mpaka maeneo ya Rukuba yao.
Mpaka Rukuba.
Mpaka Rukuba pale. Na mimi ninakaa pale yale maeneo ya Itaro, niko wilaya ya Musoma vijijini pale.
Sasa hiyo umesema Patrol Uganda, ina maana ni vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hizo au ni
Wale jamaa ni vyombo vya ulinzi, lakini wao wanapotoka kule tunachokigundua wanasaini kwamba wanakuwa kwenye patrol, lakini wanachokuja kuchukua ni samaki zetu. Na hilo tumelalamika hata kwa wale wananchi wa Shirati wale, tukawaambia jamani, hii sasa tunafanyaje? Wakao wamesema sasa juzi juzi hapo wakati tumekamata wengine, kama ulisikia kwamba wamekamatwa Waganda wameshikwa na silaha zao wameletwa hapa Central. RPC tulikaa naye, bahati nzuri mimi ndio nilitoa maelezo, nikamweleza, akaniambia hili nitalishughulikia. Na hao watu juzi juzi hapo wameniambia waliachiwa. Sasa hatukujua waliachiwaje, lakini pia sasa ndipo leo wameamua kuchukua samaki kwa nguvu zote. Sasa ile mkuu wa mkoa anajua hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni taarifa anazosema na sisi pia tunazo, na tumeshaongea na OC Marine, tumeshafanya vikao hapa Kinesi na wavuvi, tumefanya vikao kwenye yale makambi karibu yote kupata taarifa za kina hasa na namna gani hayo matukio yanajitokeza kule ziwani, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuongezea mafuta kwa wale watu wa au polisi wale wa marine. Sasa hivi wanafanya doria walau mara mbili kwa wiki, na tumeshamwagiza OC kwamba ashirikiane na wavuvi haya maeneo ambayo huyo anasema kwamba wako wale maharamia, na wameshafanya doria hapo mbili tatu. Hatujasikia ndo kwa mara ya kwanza leo nasikia kwako.
Sasa hili nataka kukuambia sasa, wale marini wa Shirati wamekuja kwangu nikawaonyesha maharamia hao wanachukua samaki na mafuta wale pale, wanawafuata, wanaenda wanasimama. Hili sasa uambie, wanaenda wanasimama, wanazungumza, alafu wanatawanyika. Wakwetu wanaelekea huku, wa huku wanaelekea. Wanachotuuliza, Wakenya wametega wapi? Na wao kumbe wanaenda kule kuchukua nini? Samaki. Hawaendi kufanya sasa patrol mkuu wa mkoa.
Hawa wa kwetu na wao wanachukua samaki kule.
Wanachukua samaki za Wakenya. Maana nimewaonyesha kabisa kwamba wale pale mashine yetu ni kubwa sana. Wanawafuata na kweli wanawakamata. Wanasimama. Tunasema labda wataturudishia basi waje tupate maelezo wote. Alafu wale Waganda wanaachiwa, wao wanaelekea upande huu, wa kwetu wanaelekea upande huu. Sasa nasema tumewaonyesha na umewakamata, ni kwa nini wasishughulike nao? Hili linakuweje Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa?
Okay, asante.
If you are the big tree, we are the small axe, sharpened to cut you down,
Well sharp.
ready to cut you down. Oh, yeah. These are the words of my master. Keep on telling me, oh, no weak heart shall
Hoja hii ilitoa nafasi mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi akisema analipokea jambo hilo na serikali haitavumilia hilo hata kidogo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yako ya usalama, hebu kaeni mfanye tathmini vizuri ya changamoto hiyo. Fanyeni tathmini vizuri ya changamoto hii, muone resources gani mlizonazo zinaweza zikashughulikia hiyo changamoto, na muone hitajio la resources ambazo nyie hamna, ili tuweze kuongea na serikali kuu, tuweze kusaidiwa namna ya kuwalinda wananchi katika ziwa. Hii changamoto ya vyombo vya usalama vya mataifa jirani kuja, wewe huo unafanya vikao vya ujirani mwema, zungumza na wenzako huko, waeleze kero hiyo, na wewe usikilize pia kama kuna kero hiyo inaripotiwa huko. Anatuambia hapa kwamba si ajabu na marine police wa kwetu na wao wanafanya hivyo kwa wavuvi wa nchi hizo. Hebu mlitizame vizuri, sina hakika sana na hilo lakini mlitizame vizuri kwenye vikao vyenu lile table it, alafu tuone way out, lakini nadhani lifike mahali sasa likome. Sanjari na hilo, hebu tuimarishe BMUs. BMUs. BMUs zipo kisheria, zina majukumu mengi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama na of course kucurb illegal fishing. Sasa mziimarishe, zifanye kazi vizuri, alafu tupate information flow ikiwa ni pamoja na criminals hao. Kama ni Watanzania wenzetu washughulikiwe vizuri, washughulikiwe barabara, wala msipoteze muda. Kama kuna mnalohitaji kutoka mkoani, tuko tayari kukupeni msaada.
Walifanyie kazi kwa haraka kwa ngazi ya wilaya zao na kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote ziwe makini. Lakini pia alisisitiza kutumika vikao vya ujirani mwema na wilaya zinazopakana na mataifa jirani. Hapo hapo tukaingia ndani ya gari kuendelea na ziara hii, huku wanahabari wakiwa na mjadala mkubwa uvuvi haramu pamoja na uharamia ndani ya ziwa Victoria. Mwanahabari mmoja akasema maneno haya: serikali inapaswa kutambua kuwa viongozi wa wilaya na mikoa iliyo katika maeneo ya mipakani wapewe muda mrefu wa kufanya kazi hiyo katika maeneo hayo ili kuhakikisha wanawajibika kwa kipindi kirefu kwa uzoefu wao. Anapokuja kiongozi mgeni, kila mara ni shida, akija anaanza kujifunza upya. MwAnA kWeTu akasema maneno haya: ili kuzuia uvuvi haramu, nchi zinaweza kutunga kanuni na sheria, kufuatilia shughuli za uvuvi na kuelimisha watumiaji. Serikali zinaweza kushika doria ya ziwani hata baharini, kutafuta shughuli haramu na kutumia hata majeshi ili kupambana na wavuvi haramu, ambapo wengi wao wavuvi haramu wamejipanga. Nchi zetu zinaweza kushirikiana kwa kutumia mashirika ya kikanda na usimamizi wa uvuvi ili kupambana na uvuvi haramu, maana kinyume chake uvuvi haramu usioripotiwa na usiodhibitiwa ni sababu kuu ya uvuvi wa kupitia kiasi na unaodhuru afya ya ziwa au bahari, idadi ya samaki na watu, kama alivyosema huyu mvuvi hapa Komuge. MwAnA kWeTu anakumbuka hata katika kikao cha waziri mdogo wa viwanda na biashara mapema Februari 26, 2025, jambo hili lilisemwa na Mtanzania mmoja ambaye awali alikuwa anamiliki kiwanda cha samaki ambacho sasa hakifanyi kazi.
Tunakuja kwenye viwanda vya samaki. Mikataba. Viwanda vya samaki kama nilivyosema, mimi nilikuwa mwanzilishi. Tatizo nalijua. Viwanda vyote vilikufa. Na vingine vilivyokufa baadaye havikufa kwa sababu ya ile ban ya Europe, vimekufa kwa sababu hamna samaki ziwani. Na sio kwamba zinakwisha kwa sababu haziwezi kuwepo, zinaweza kuwepo. Alikuja waziri mmoja yule, alikuwa anaitwa Luhaga Mpina. Alikuwa kama utafikiri kichaa. Zungumza sana. Alikuwa very vocal. Alisaidia samaki walipatikana. Kama anasema uongo, watu wa Musoma watasema hapo, maana huwa hawafiki. Alikuwa very vocal. Lakini Mheshimiwa Waziri, hili ziwa hili lina interest za wakubwa. Madisi, samahani sio wewe. Wenye viti, kata, wote na nyavu zao humu zile haramu. Kwa hiyo kuzuia uvuvi wakati wakitoa taarifa tunakuja kukamata, hawa ndio wana hizo nyavu wanatoa, hutakamata. Uvuvi haramu na mpaka leo, na hata hapo kwa mkuu wa mkoa hapa kutoka asubuhi wakati anapiga mswaki anaweza kuwaona wanafanya uvuvi haramu. Sasa aidha tunakubali uvuvi haramu au tunataka viwanda. Kwa hiyo kama biashara si nzuri, hali ya biashara Musoma si nzuri, nyingine tunaisababisha viongozi pamoja na wananchi sisi wenyewe. Kama hatukubali kufunga ziwa lisifike kwa mwaka mmoja, United anazaa nini mayai 2000 kwa siku, akitaga mtago mmoja mayai 2000. Kwa hiyo given one year, na wanakuwa haraka sana, kutegemea yuko kwenye eneo gani la chakula. Kwa hiyo mwaka mmoja anakuwa na kilo 3, kilo 4, ambao wanawaruhusu kuvua. Waende wavue hao kwa nyavu zinazoruhusiwa. Viwanda vyetu vitarudi. Mimi changu kilikufa moja kwa moja, lakini vingine vitarudi. Ni kuona viwanda vinarudi.
Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu na wanahabari wenzake wapo katika msafara wa mkuu wa mkoa hapa Rorya. Sasa walifika katika mradi wa pili ambao ulikuwa ni ujenzi wa shule ya sekondari. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika mikoa ya kanda ya ziwa inayopitiwa na ziwa Victoria, lazima ulinzi wa ziwa hili ufanyike vizuri. Kama ni kweli wale waliopewa jukumu hilo hawalifanyi vizuri, wanacheza shere ziwani, basi serikali ina wajibu wa kutumia mbinu nyingine, hata kuwatumia maafande wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na hili litakuwa somo kwao. Tukipatiwa jukumu, wewe ukaenda kucheza shere, jukumu hilo anapewa mwingine. Watanzania kwa namna walivyo, kitu kizuri wanakijua, na ndiyo maana wanamtaja Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa mazuri, alisaidia kuongeza samaki ziwani Victoria. Wewe MwAnA kWeTu unaongeza nini ziwani Victoria? Kwa mujibu wa maelezo ya mfanyabiashara wa samaki hapa Musoma anayemiliki kiwanda cha samaki ambacho sasa akifanyi kazi, alisema kuwa ziwa Victoria ukisimamisha uvuvi kwa mwaka mmoja, samaki wengi wanazaliana. Hilo halina budi kufanyiwa kazi. Tuache uvuvi wa kujitekeleza. Hakuna haja ya kuwa na matege yaliyo na ganzi ya kufikia samaki mmoja kuwa na kilo 3, 4 na hata kilo 5 na pengine hata kilo zaidi. Tunaweza kusimamisha uvuvi kwa miezi 6 ili kupima matokeo yakoje.
Look out on the street now. The party's just beginning. The music's playing. A celebration.
Mwisho kabisa, MwAnA kWeTu anakumbusha idara ya maji kutekeleza yale maagizo ya mkuu wa mkoa Mara pale Komuge. Msikilizaji wangu, kama hauna namba ya mkuu wa mkoa Mara, wasiliana nami, nitakupa umjulishe kero yako. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, UHARAMIA Donda Ndugu, Ziwa Victoria. Jina langu ni Adeladus Makwega na kutakia siku njema.